Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad fazal muttaqun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 28 ya mwezi wa pili Safar 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 22 mwezi wa 8 2025 miladia, tukiwa kwenye khutba yetu ya Ijumaa chini ya inwan Ar-Raidu wal-Qaidu al-Bashariya. Kwa maana kichwa cha maneno ya khutba yetu ni kiongozi na komanda wa wanadamu ni nani? Khutba hii ni khutba ya pili katika silsila za khutba zetu tulizozianza zinazozungumza sana masailul imama, masala ya uongozi na kiongozi kwa mujibu wa dini yetu na fiqhi yetu ya Kiislamu ataka aweje. Tukatoa khutba ya kwanza chini ya unwan fitina za kiongozi. Kiongozi huweza kuleta mitihani aina gani katika jamii? Na sana khutba zilikuwa zikilenga siasa komavu ilikuwa ikiongozwa na nani, na tarehe itatuzungumzia sisi nini kuhusiana na uongozi kwenye pande zote. Sasa hii itakuwa ni khutba ya pili na tutaendelea na silsila hizo biidhnillahi alkarim. Tayyib, tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni qudwatan linnasi fi waqi'il ard, alikuwa ni kielelezo kwa watu katika tokeo la ardhi. Litokealo katika ardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam uongozi wake ulikuwa ukipenya hapo. Wa qaidan lilbashari fi waqi'il amr, Mtume Muhammad alikuwa ni komanda wa wanadamu wote katika tokeo lolote la jambo. Tokeo lolote la jambo, komanda alikuwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intabih, afdalu qaidin lilbashariya, alikuwa ni komanda bora sana kwa wanadamu, au kwa lugha nyepesi ni kiongozi bora sana kwa wanadamu. Fi tarikhi hatawil, katika tarehe yake ndefu sana. Tayib, wa murabbiyan, alikuwa ni mlezi. Wa hadiyan, alikuwa ni kiongozi mwenye kuongoza watu. Bisulukihi shakhsi, kwa tabia zake za kishakhsi, shakhsia yake. Kabla an yakuna bikalamihi naf'i, kabla ya kuwa kwa maneno yake ya manufaa, kabla ya maneno yake yenye manufaa sana, lakini alikuwa ni mlezi kwa suluki zake za kishakhsia. Tayib, qaidan wa qudwatan lilalamin, alikuwa ni komanda na alikuwa ni kielelezo kwa walimwengu.
Qudwatan raidatan lilbashariya, alikuwa ni kielelezo, bali alikuwa ni kiongozi kwa walimwengu, ni kiongozi kwa wanadamu. Tayeb. Kwa hivyo mtume kwetu kiongozi kwa yote, wala hakufikwa na yoyote kwa lolote. Tukaenda katika malezi, mtume alikuwa ni kiongozi. Tukaenda katika elimu, mtume alikuwa ni kiongozi. Tukaenda katika muamala, kuamiliana na watu, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi. Tukaenda kwenye masala ya kuleta uchumi, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi. Tukaenda kwenye nyanda zote za safari ya maisha ya mwanadamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi. Kwa hivyo viongozi wote duniani wafaa kielelezo chao, ramani yao, mapu yao iwe yamlenga kiongozi huyu ambaye hakufeli katika kuongoza kwake. Tayib. Abdullahi ibn al-Mubarak, siku moja kulisemwa kuambiwa, sema kulisemwa kuambiwa Hamdun ibn Ahmad. Hamdun ibn Ahmad aliambiwa nini? Aliulizwa swala, ma balu kalami salafi anfa'u min kalamina, iweje maneno ya masalafi, maneno ya wema waliotuchangulia, wale wema waliotuchangulia, iweje maneno yao yakawa yana manufaa sana kuliko maneno yetu? Aliulizwa Hamdun. Qala, akajibisha. Sikia jibu alivyojibisha. Alijibu, liannahum takallamu liizzi lislam, kwa sababu wale masalafi wema waliotuchangulia walizungumza kwa ezi ya Uislamu, walizungumza kwa nguvu za Uislamu. Kuzungumza kwao walikuwa wakizungumza kwa ezi ya Uislamu, wanajati nufusi, na kufaulu kwa nafsi na kuokoka kwa nafsi, wale masalafi. Waridha rahmani, na mazungumzo yao walikuwa wakizungumza kwa kumridhisha Rahmani. Sikiliza vizuri sana ndugu yangu, suala lilikuwa ma balu kalami salafi anfa'u min kalamina, iweje maneno ya wema waliotutangulia yakawa na manufaa zaidi, si manufaa tu, yakawa na manufaa zaidi kuliko maneno yetu. Jibu likawa liannahum takallamu liizzi lislam, kwa sababu walizungumza kwa ezi ya Uislamu, walizungumza kwa nguvu za Uislamu. Wanajati nufusi, walizungumza kwa kuokoka kwa nafsi, nafsi zao ziokoke. Waridha rahmani, na walizungumza kumridhi Rahmani. Sikia tofauti ndugu yangu katika imani. Wa nahnu, kisha akasema lakini sisi natakallamu liizzi nufusi, twazungumza kwa kuziezi nafsi. Wa talabi dunia, na twazungumza kwa kuitaka dunia. Wa ridha alkhalqi, na twazungumza kuwaridhi viumbe. Iko tofauti kubwa sana. Lirudie tena hili swala, utaiona tofauti yake. Maneno ya wema waliotutangulia waliokuwa na manufaa, kumbe kwa sababu ya ezi ya Uislamu, kuziokoa nafsi na kumridhi Rahmani. Sisi twazungumza kwa kujiezi sisi wenyewe na kwa kuitaka dunia na kwa kuridhisha watu, na hapa ndipo tufiepo. Kivumbi kikubwa kilioko kwenye kila kipembe cha dunia, watu huichomoa katika kutaka kuridhisha watu zaidi kuliko kutaka kumridhisha Mungu wa watu. Tayeb. Sasa basi, sasa tuambiwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana qudwatan fi din. Umeona, alikuwa ni kielelezo katika dini. Hakuna wa kumfika Mtume Muhammad katika masala ya dini au kuiandama dini. Moja. Wa kana rajula da'watin, Mtume Muhammad alikuwa ni mtu wa da'wa. Da'wa ni mtu wa kulingania, mtu wa kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa kana sahiba risalatin, Mtume Muhammad alikuwa ni mtu wa risala, alipewa risala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea sisi. Wa kana rajula siyasatin, Na Mtume Muhammad alikuwa ni mtu wa siasa. Hakuna mwanasiasa hata mmoja ambaye anamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nilibaaga ndugu zangu kichambo ya kwamba maudhui haya ndiyo yataendelea, yataendelea, yataendelea mpaka kesho mwapiga kura, yaendelea. Muangalie Uislamu unavyozungumza na sisi tulivyo, tena hususan katika hizi siasa mbovu feki ambazo hazina kusi, hazina kaskazi, isipokuwa kuvuruga zaidi kuliko kutengeza. Lakini yaate, hii ni hotuba ya pili tu, twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana aban wa rabba usratin, Mtume alikuwa ni baba na alikuwa ni kiongozi wa family. Wa kana rajulan abidan lillahi azza wa jalla, alikuwa ni mtu wa ibada wa kumwabudu Allah mwenye nguvu aliyetukuka. Ramani hii hutupa sisi, ikiwa huu kiongozi alikuwa hivi, sisi twataka tuweje? Ni kuweko nyuma yake kwa yote haya. Ikiwa hatukumpata kwa wote, tusimkose kwa yote. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hali ni hii, alivyokuwa ni hivi, alikuwa ni kiongozi wa namna hii, min huna yajibu an yakuna huwa alqudwatu wal uswa. Yeye Mtume inapasa iwe ni kudwa, iwe ni kielelezo na iwe ni liwazo. Liwazo langu, liwazo lako iwe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kielelezo chako, kielelezo changu, kielelezo cha wote iwe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye kiongozi. Sasa ikiwa ni kiongozi, intabi. Khutba ya kwanza ilisema ikiwa Mtume Muhammad ni kiongozi, kuna kauli alisema inna raida la yakdhibu ahlahu, kiongozi hadanganyi watu wake. Sasa ikiwa ataka kielelezo ya uongozi, lazima uwe mkweli kwenye mambo yako, usiwe muongo kwenye mambo yako. Inna raida la yakdhibu ahlahu, kiongozi hadanganyi watu wake. Ukimuona kiongozi ni mdanganyifu, si kiongozi, hafai. Kwa nini? Katika sifa za uongozi, kiongozi ni kuwa mkweli. Hapo kila mmoja tajaza mwenyewe kati ya uongozi wetu na viongozi wetu, jumlatan kwa jumla na kwa kuhusishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli na alifaulu kwa sababu ya ukweli wake. Sisi huwa viongozi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaulu na alifaulu kwa ukweli wake. Sisi huporomoka kwa sababu ya uongo wetu. Qala Allahu ta'ala, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, aya iko mbele, kusema kuwa husukina nani? Intabih. Qala liman arada an yaqtadiya wa yaquda, alisema Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye kutaka kufuatwa, an yaqtadia, mwenye kutaka kufuatwa, wa yaquda, na akataka kuongoza. Akasema Mwenyezi Mungu liman arada an yahtadia wa yasuda, mwenye kutaka kuongoka kisha na akuze watu kwa kuongoka yeye na kwa kuongoza watu. Akasema Mwenyezi Mungu liman arada an ya'luwa wa yufliha, kwa mwenye kutaka kuwa juu na mwenye kutaka kufaulu. Liman arada an ya'luwa wa yufliha. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liman arada an yasluha wa yusliha, mwenye kutaka awe mzuri na achengeze watu wawe wazuri. Alisemaje? Aya ya mbele, hadha huwa rasulul qudwa. Kwanza huyu ndiye mtume kielelezo, ndiye mtume waliwazo. Mwenye kuyataka yote haya tuliyoyataja, basi ramani iwe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanabiyil qaidi, wanabiyul qaid, na kiongozi ambaye ni komanda kwa yote. Ukenda kwenye dini humpati Mtume Muhammad, ukenda kwenye uchamungu humpati Mtume Muhammad, ukenda kwenye siasa humpati Mtume Muhammad. Na wallahi nasema kwenye mimbari hii, baada ya kipindi cha miaka mingi sana, Leo nasema roho hazikushika pahala. Wallahi viongozi wetu wote, wallahi wanasiasa wote, wanasiasa wote, kisema wanasiasa wote, wanasiasa Waislamu, wanasiasa wasiokuwa Waislamu, wakafanya maamuzi, ramani ya siasa yetu, hebu tutukue miongozo kwa huu mtume wa Uislamu, hangalianguka yoyote, hangalianguka yoyote. Kwa nini? Alikuwa mwanasiasa wa busara na hekima. Dini haikunshopoka kwenye mikono yake, kwenye miongozo yake yote. Sisi katika kuongoza kwetu dini hutushopoka wakati mwingine. Dini ikitushopoka huwa huna ramani, ndugu wangu. Ukishopokwa na dini huna ramani yote. Na viongozi kwa nyanda zote, wakiveko wanasiasa wote huporomoka kwa sababu huwata ramani ya dini, hata kama dini unaoitakidi wewe mwenyewe. Ikawa dini yako ni dini ya kuamini nshumaha ni Mungu wako, lakini huja ukakushopoka ule nshumaha ukawa umemukhalifu ho Mungu wako, ukaporomoka vile vile kulingamana na itikadi yako. Ikiwa hizo ni itikadi huenda kwa wanadamu, kwetu sisi ambao ni Waislamu, khairu ummatin ukhrijat linnas, umma bora ambao ulitolewa kwa watu. Tayib, wanabiyul qaidu alladhi jaa bi awamiri samaa, mtume alokuja kwa maamrisho kutoka mbinguni, liihyai lardhi, kwa kuhuisha ardhi. Maamrisho kutoka mbinguni kuja kuhuisha ardhi hii, al-ardhul maita iliyotajwa katika suratu Yasin, min jadid, tena kuihuisha ardhi upya. Mungu asemaje kuhusu yote haya tuliyoeleza? Asema awa man kana maitan, je, yule alokuwa maiti, alokuwa ufie, fa ahyainahu, tukamuhuisha, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, tukampana nuru ambao atatembea nao kwa watu. Mtu huyu Mungu uliza, kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, ni sawa mfano wake kuwa sawa na aliyoko gizani awe si mwenye kutoka katika hilo giza. Tayib, ni 122 Suratul An'am. Mwenyezi Mungu aya aliifunga kwa nini? Aliifunga kwa kusema kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, ndio hivyo tumewapambia makafiri wanaoyafanya yale wanaoyafanya makafiri, pambo walilolipewa waona sawa tu, na huweza ukapambiwa mambo ukayaona sawa na kumbe si sawa. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu, yule aliyekuwa akiliabudu jua, Mwenyezi Mungu asema wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabil. Mwenyezi Mungu aliwapambia amali zao, akawa shetani hu kawapambia mambo yao wanaoyafanya, akawazuia na barabara ya sawa, hawaongoki kabisa. Tayib, kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Amiru Shuara Ahmad Shauqi asema katika nudhumu zake kwenye ubeiti huu ambao ni maarufu sana, huwa tukiusoma wakati mwingi sana, asema hivi: shuubuka, amukhutubu Mtume Muhammad, amwambia shuubuka, watu wako, fi sharqi albiladi wa gharbiha, wako mashariki wa miji na magharibi yako, kwa kuwa watu wako Mtume Muhammad ni wengi sana, lakini ka ashabi kahfin fi amiqi subati, nkama ashabu kahfi, nkana wale watu walioingia pangoni, mkiwasoma katika Suratul Kahfi kila siku ya Ijumaa au siku ya Ijumaa, watu wako wamechapakaa mashariki na magharibi, wengi sana, lakini ka ashabi kahfin fi amiqi subati, ni kama ashabu kahfi wako katika usingizi wa kina, vayele tu, si ashabul kahfi walikuwa yele. Sasa Ahmad Shauki amkhutubu Mtume Muhammad amwambie tena, akastaajabu, si wakulala kisampuli hiyo. Biaimanihim nurani dhikrun wa sunna, mbele yao pana nuru mbili, Qur'ani na sunna. Mbele yao pana nuru mbili, Qur'ani na sunna. Fama baluhum fi hali kidhulumati, Iweje wao waweko kwenye giza sana? Pana nuru mbili mbele yao, Qur'ani na Sunna. Kisha iweje waweko kwenye giza kikweli kweli? Ina maana watu wa Mtume Muhammad kwa wingi walionao si wakuweko gizani, wakiwa wana kitabu ambacho miongozo, kitabu ambacho hakifanyiwi urekebishaji, sharia wala hatuiti kanuni. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni sharia ya Mwenyezi Mungu, hatuiti kabisa kanuni ya Mungu. Kwa nini hatuiti kanuni ya Mungu? Kanuni ni iliyowekwa na mwanadamu, mara baada ya siku mbili haifai, ngoja tukibadilishe kifungu hiki tukiweke hiki. Lakini sharia ya Mungu haibadiliki, haibadilishwi, na ndiyo ifaao kuongoza ulimwengu. Na lao ikiwa hivi sasa juu ya kutohukumiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini hawa Waislamu ambao wamechopekea katika, wametawanyika kwenye kila kipembe cha ardhi, wakasema mfumo wetu sisi tunataka kuiandama Qur'ani ilivyo tu, japokuwa hakuna mahakama ya kutuhukumu sharia zote zinazofungamana na Qur'ani. Wallahi billahi tallahi, tungeweko mbali sana sana sana. Kwa nini? Kwa ile nia nzuri ya kukiandama kitabu chetu, basi hata mengine yakipita hatuwezi kuhukumiana nayo, lakini ile baraka ya hiki kitabu ingetunufaisha sana na tungekuwa na saada kubwa katika dunia hii. Na maadamu tumepata saada kubwa katika dunia hii, hatutoikosa saada kesho akhera. Lakini mbona tuko hivi? Tuko hivi kwa sababu ya hivi. Vipi? Qur'ani iko kishogoni, hata kwa ulifaalo kulitumia, ambalo ukilitumia halileti tatizo lolote, pia sisi mvakulivu katika kulitumia. Ndivyo sisi Waislamu tukawa direction yetu ni hii, anywae kitwa huwekwa. Tukishiriki kwenye jambo lolote tuna kasi, na wako wenye kite na pupa, si wote, lakini pia huwa misukosuko ni mingi, tena ni mingi sana. Kwa nini? Na kiko kitabu kitakatifu, na la Mungu halianguki, na la mtume halianguki. Ndugu zanguni, hapa takatuweni makini sana. Sasa hebu tumsomeni mtume kwa hizi pointi zinazofuata. Sikiliza vizuri sana ndugu yangu katika imani. Tunayoyataka sisi ni maslahi, ma nuridu illa al-islah. Islahi ni kutengeza, mastata'na, vile tunavyoweza, na taufiki iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hu mtume alikuwa na muahilatu gani? Muahilat ni vile vitu vya kumfanya mtume awe alivyo mstahiki kwa yale anayoyafanya. Sikiliza sana hii almuahilati kwanza sa ni nini? Muahilati ni majmu'atun min ad-darajati al-ilmiya, mkusanyiko wa daraja za kielimu. Nani kwa elimu tanshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Au tachopoka nani hivi sana ajifanye yeye ni bora kielimu kunshinda mtume? Abadan, abadan, abadan. Hakutokea, hatokei, hatatokea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanachuoni wa kihakika. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu wake si mwalimu wa kawaida kama mwalimu alionisomesha mimi. Mwalimu wake ni yule ni yani shadidul quwa, Jibril alayhi salam, msiri wa Allah tabaraka wa taala. Huyo ndiye aliyesomesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani asome wapi, kwa kiwango gani, kwa shahada gani awe atamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abada. Kwa hivyo mtume alitushinda kielimu. Washahadat, shahada si shahada ya makaratasi. Mtume hakuwa na karatasi ya shahada, lakini ushuhuda wa Mungu kwa kuwa huu ni msomi ilikuwa hutosha kabisa, na huo mwalimu wake. Dauratun tadribian, yani masemina haya madaura ambayo ni ya kimazoezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam yote alipita. Khibratul amalia, ujuzi wa kimatendo, mtume hakuwezwa na yoyote. Wal maharat allati yamtalikuha alfard, umahara ambao umamilikiwa na mtu Watajaluhu muahilan, akamfanya ni mwenyewe katika jambo, lilqiyami biwadhifatin au muhimmatin muayyana, kusimama kwa wadhifa ama kwa umuhimu muayyana. Umuhimu huu fulani kwa kiwango chake huyu cha kiusomi, kwa kiwango chake cha kimazoezi na kiuzoefu, huyu ndiye afai kuwa kiongozi. Tunavyo sisi vipima hivyo, ama sisi huenda kimbirimifu tu katika masala ya uongozi? Taka tusiwe kimbirimifu, wala sitaki munielewe makosa kwamba kwa huu hulenga siasa. Sitaki siasa chefuzi ya kisampulizo, siko huko, lakini huko taingia kwa marakibisho ya yalivyotoka yalivyo na yalivyo leo sisi. Je, hayawezi kubadilika tukufuata ramani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaona kwamba ni uongozi unaofanana utakiwa mtu kuongoza na atakiwavyo mtu awe? Hili ndilo tulitakalo. Tayib, hii ni kwa lugha fupi kwa masala ya muahilat ni kitu gani? Mwingine alisema kwa ufupi, ukitaka kujua muahilat, yani mtu kule kujiandaa kwake kwenye mambo, ni kullu ma yuthbitu qudrata shakhsi, ni kila chenye kuthibitisha uwezo wa mtu ala adai amalin, kutekeleza. Mimi naitekeleza hii, uandalizi wangu, kujiandaa kwangu nilivyo kwa nyanda fulani ni hivi, hili nikilisimamia naliweza. Hiki ni kipimo yako katika maandiko ya vitabu vyetu, ni kuandamwa tu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, ama ni kumbililia mbali tuwe hivi tulivyo. Na kubadilika, hatuwezi kubadilika mpaka mtu awe na maamuzi ya kubadilika katika dini yake. Ndugu zangu katika imani, hizo muahilat ni zipi? Hizi ni muhimu nizitaje. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi. Sababu ya kwanza, alikuwa na athiqatu fillah, anathika na Allah. Kuwa na thika na Allah ni kujiamini kwa kuwa nina Mungu. Sasa yoyote akijiamini kwamba kuwa ana Mungu, lolote kwake huwa si chochote, kwa sababu amemwamini Mungu. Je, tunao sisi thika hiyo kwa Mungu? Ndio tukawa hatuna majaribio, hatuna majaribio. Ukiona kuna jambo tutataka kulifanya, sisi mara nyingi hutazamana, muate ande fulani, muate ande fulani, tumuangalie. Na ule fulani akianza, Mwenyezi Mungu akampa taufiki, tapiga mfano wazi wazi, takuwa sikusengenya. Manake hakusengenyani kwa mikao. Angalia ndugu zetu wa Somali, akiamua kufanya jambo huamua katawakali kwa Mungu. Wako wapi leo? Isi mambo tunataka kufanya na uchieguchu kito, chieguchu kito, chieguchu kito. Na ama una ngoja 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 tumwangalie fulani. Na huko kumwangalia fulani si kumwangalia kwa kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amfaulishe. Wewe mwate tumwangalie, tamwangalia, tafika, tapacha. Ndivyo tulivyo Waislamu wa leo, wengi wetu ndiko tukafeli kwa wingi. Mtu anayeamua kujaribu atuseme tawakkal kwa Mungu, tawakkal kwa Mungu, na sisi tuko nyuma yako kwa dua. Hatuna hivyo tukafeli. Oria, una mchezo pahala kama hata kuna kijumba chake pekee, tapiga mundule, tafungua biashara kabisa. Ukishtuka tayari ushakuwa mji. Kwa baraka zake Mungu amempa baraka kwa sababu anathika na Mungu, na wendapo kunawiri na watanawiri watanawiri na watunawirishe wetu tukichengeza hizi roho zetu. Haya, tukaenda katika masala ya uongozi, tukaenda katika masala ya uongozi, hapo mimbabi aula. Mtume alifaulu kwa sababu alikuwa na athiqatu fillah. Isitoshe, watawakkuli alayhi, alikuwa na tegemeo la kumtegemea Mungu. Wa husnu dhanni billah, alikuwa na dhana nzuri kwa Mungu. Mtume alikuwa dhana yake nzuri kwa Mungu kabisa. Taka na sisi tuwe na dhana kwa Mungu ya kuwa namna tutakavyokuwa na shida, iko siku tutapata raha. Hakuna shida ya kudumu wala hakuna raha kudumu. Tena angalia bihikmatihi tabaraka wa taala, kwa hikma yake aliyetukuka aliye wa juu, hakuchuanda sisi kwa raha. Ukiangalia fiqhi ya Qur'ani, kwa nini? Pana hikma gani? Mbona hakuchuandisha kwa raha? Akichuanzisha mambo Mungu huchuandisha kwa nguvu.
Hutuanzisha kwa shida. Vipi? Kwa sababu nimemwanzisha mja wangu kwa shida, iko siku maisha tambadilishia nimfanyie ya raha. Akipata raha kisha kinrudisha tena kwenye shida, hana wasiwasi wote, uzoefu ameupata zamani. Lakini kimwanzisha kwa raha tu, shida ikija huwaweza hata kukufuru, kwa sababu hakuizoea shida. Wallahi sisemi kwa masala akusifu watu fulani, lakini wako katika wazee wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, waliokombeleza haki kwa maisha yao ya shida, kwa dhiki, kwa kusomesha, kwa billahi alayhi, wakipacha raha sawa, wakirudi tena kwenye shida hata hawana wasiwasi. Alaysa kadhalik? Hawana wasiwasi. Kwa nini? Kukua kwao wazee wetu walikuwa kwa dhiki, kwa dhiki ni ile ile fiki ya Qur'an. Sasa dhiki kwao si lolote, lakini ndo eo isi vachufa kula ice cream. Chukianza huanza kwa ice cream, chukianza huanza kwa mikache heliki mpaka kwa bata. Kila enda kupimwa yenzima mifucha, hawezi kunywa iguu kutembea. Sasa chuchiwapo kwenye tabu ndipo pale wana dhiki kweli kweli, kwa sababu tukiinukiwa si raha, misiagi, chipsi kuku, chipsi na masausage na nini. Wale wetu hawakunyuka hivyo, wale wetu wamenyuka nkache wao mbisi. Ewe tandika karai la bisi umwandike na vana hava va .com hava, achiwaambie kwamba kwa ma nkache kwa nkache mwanangu hata simanyosa idishi lile ukanda ni mfuro mibofu tumepameupe mwana wa sasa. Ndipo tukawa na tabu sisi. Lakini hebu turudisheni ramani, tumwandame Mtume, kisha tushuke ile mila ambayo ilikuwa si mila miovu ya wazee wetu, tutafaulu ama tufaulu? Bisi nyanya mwanagane ale bisi asubuhi au mame anyukwe nataka kwenda zangu skuli madrasa, ma nkache mbona hakuna? Kaambia mwanangu jana ule wali kuna bario, haya haisi kamwe bario, kuna bario tena waliwaburu tena bana vadhe vechu walikuwa ukichukachia silese kama ukipiga na chai huona raha ushiki na ndanta na nzima wawela hawa nena ni kweli vacho hailivundiki Juma mkinijibu waweza vacho ice cream hawa waweza wapi subuti? Basi hawawezi, ndivyo na uongozi hawawezi, kwa sababu wakipata uongozi zile zile ice cream zilivyotoka. Saa zote tutataka kula, tutataka kula, ndiko hatufani, hatufaulu. Tunayesoma ni Mtume Muhammad aliyekuwa na thika na Allah, aliyekuwa na tawakkul, aliyekuwa na dhana mzuri, akatawakkal kwa ala alhayy alladhi la yamut. Number 2, Mtume Muhammad alifaulu kwa kiongozi, alkhibratu watajrubatu alilmiya, alikuwa na khibra na alikuwa na zoezi la kielimu, sio kimbirimifu, sio kimbirimifu. Hapana, uzoefu wa kielimu. Basi akijitokeza katika jambo huwa amejitokeza ni mwenyewe, na ni kweli khibra na tajruba ilmia. Haya, tajruba ilmia ili tusende sana, angalia maneno. Raa nabii sallallahu alaihi wasallam alghanama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitunga mbuzi. Kutunga mbuzi ilibaki kwa chumfuache nini huku kitunga mbuzi, halikubaki hapo, hilo litabaki kwako usokuwa na kusi na kaskazi, usokuwa na ramani ya mbele. Mtume ramani yake ilikuwa ni ramani ya mbele, alitunga mbuzi. Katika kutunga mbuzi, somo alilolisoma, fataallama sabra wal anata, akasoma subira na utulivu. Shati uwe na subira kutunga mbuzi, shati uwe na utulivu. Mara huwa ameshopoka, huu ndaandama barabara hii, mwingine ndaandama barabara hii, ukinshika hule ukimbia kwa huko. Lakini angalia, akasoma subira wal anat, ni kazi hiyo alifanya, maandalizi muahilat ya kumfanya huyu kufaa kuwa kiongozi tu. Tajara, akaingia kwenye kazi ya biashara. Alipoingia kwenye biashara, fataallama sidqa wal amanata, akasoma ukweli na uaminifu. Nambieni leo katika biashara zetu uaminifu uko? Ukweli uko? Utanambia mimi haki ya Mungu tena, hadha Kamis min almamlakati alarabiyati saudia, na pengine imepigwa nshono hapo hapo mishomoroni tu kwetu. Uongo katika biashara. Mafahamu? Tunasoma huku kiongozi wa pande zote. Twende akasoma ukweli na uaminifu kupitia kwa biashara. Number 4, waqada nnas, akaongoza watu Mtume fi silmi wal harbi, katika amani na katika vita. Pahala patulivu, amani, hakuna mizozo, Mtume ni kiongozi kwenye utulivu. Wal harb, na kwenye vita. Pahala pana vita, mizozo, maneno mengi, chuki nyingi, chuki nyingi, Mtume alikuwa ni kiongozi. Naambieni nyinyi, na sikumlenga yoyote na sitaki kumlenga hiyo. Kwanza Qur'ani unakuchangaza kwamba kwa imelenga. Ukisoma aya tu huwa sindano tu zikishuka, zikinchofa, zikinchofa hatibu, zikinchofa imamu, zikinchofa nini. Sasa hivi tuseme basi hapa tusitafsiri ni tena, maana kana michafe, sio? Si hivyo, weka wazi, zinichofe mimi ili zinichofe zinikoe, nifanyeje? Niingie katika barabara. Sasa angalia, Mtume alikuwa ni kiongozi kwenye amani. Pahala pana amani ni kiongozi, kuteremsha mafunzo tu. Mtume akawa ni kiongozi kwenye vita. Sasa ikiwa sisi leo ni viongozi, vita vichache kama baba wa Hindi hatuwezi kuvichachua viongozi. Kesho ukipewa jukumu gavana wa Kiislamu, sitatoka na cheudi ukimbie, huwezi kufanya lolote. Hapana jamani, turudini nyuma, tuangalieni misimamo itakiwa ya dini, ikiwa kweli mbachu wa dini na kioo chetu kiwe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, alipoongoza watu katika amani na vita, fataallama tadbira wa takhtita, akasoma mpango na akasoma ramani. Kwenye amani tadili na watu kinamna hii, na kwenye vita tadili na watu kwenye isi viongozi hutoa sinti hasa, tukamwambia vachu endani kapondeni vachu, endani kachomeni majumba vachu, endani kamvundieni mtu fulani. Hakuna viongozi wa sifa za aliyekuwa kiongozi, na huu ni ukweli. Chuki mama kikwetu wazee wetu kunyama kwamba mwanangu mama, chuki mama tutazidi kuharibikiwa. Hunenwa mambo ni hivi, chembelecho wazee wetu ziko nangani ni hivi kulivyo, zikiatwa pesa yadha mwenyewe na sote mbavuvi. Tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaulu katika uongozi wa hakama nasa, alihukumu watu, wa hakama baina nasi, akahukumu kati ya watu. Alisoma nini? Fataallama alhikmata waladla, akasoma hikima na uadilifu. Kule na hukumu watu, vikao vya kupatanisha, vikao vya kuzungumza, zungumzeni na sisi tuzungumze. Yeye akawa ni mkati hufanya vipimo katika maneno. Wallahi yeye mwenyewe akasoma hekima na uadilifu. Kuweka vikao vya kupatanisha, msomo kwa mwenye kupatanisha, atasoma hekima, atasoma na usawa. Tusikimbieni hili la kupatanisha, tulikurubieni ili na sisi tusome hekima na kusoma uadilifu. Ukisoma uadilifu, imagine wewe hata kama mbaba, maadamu umefanya makosa makosa, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Ni makosa ni makosa, na ni sawa ni sawa, khalas. Umeona ambapo tumefeli katika uongozi. Hapo nazungumza kwa jumla kwenye hutuba ya pili katika silsila ya hatari ya uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na alwahyu bilmuhit. Alwahyu ni kule kudiriki mambo na kufahamu yenye kuzunguka. Hii bahari inavyozunguka, yeye anaufahamu hapo. Wa maarifatul waqi, na kujua mawaqi, fiqhul waqi. Tunavyoishi sivyo walivyoishi maswahaba, walivyoishi maswahaba ni namna nyingine. Sasa fiqhi yetu wa waqi, tutakuwa na muamala gani, tuishi namna gani? Ndivyo sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Khalata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alitangamana mtume na watu. Alipotangamana na watu alisoma somo gani? Sisi hatutaki matangamano, hatutaki kushikana. Wendapo si misikitini, si madrasani, si mashuleni, si katika mauniversity, si katika majumba familia, ni mocho wa fitina tu. Kwa hivyo wakusomwa ni kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitangamana na watu utajua watu, utajua sifa zao, hawa sifa zao ni hivi, kupinduka kwao, wamepinduka kwa jambo gani, hali zao ziko namna gani.
Ukimjua mtu ndio utajua namna kutangamana naye. Lakini sasa sisi hatutaki kutangamana, tutajuana kinamna gani? Sasa tunyamazianeni tu, tunyamazianeni tu, tukinyamaziana kuna nakufa, tuachana mikono jamani. Mimi hapa kulikuwa na jamaa mmoja shekhe, nakumbuka na kuna ndugu yangu amenikumbusha pale kwenye wankumbuka fulani, kaambia namkumbuka sana, akinisumbua sana kwa masala hapa kiweka darasa, nkumbukeni. Angalia leo mimi hutubu hako kwenye mato yangu. Isichukete vyenu chesi tu nini tabu tafash tafash, kama ambacho hakuna kitu ambacho chaweza kutunini. Wajua, sikiliza, usomi, uongozi kwa wote, na usifikiri naambia hivi ninavyoanza litaenda mbali, litaenda mbali, na lengo ni kutaka tu kuwatanabahisha Waislamu. Angalia, kwa kutaka maslahi naweza mimi kama na makosa. Takipiga mfano wa mke na mume, siko kwenye kivumbi hapo, kivumbi chote hakiko hapo, alesi kadhalika. Lakini angalia, waweza mwanamke akakufanyia makosa akawa nkosa ni yeye, lakini wewe mume ni mtu wa busara, wewe ni rajul, arrijalu qawamun. Basi hata niwe ni arrijalu qawamun kikweli, ukamwambia habibi, habibati, na nikosa mke wako, wallahi nimekosa, nimekukosea sana, nimekosa, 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 nisamehe. Ukakubali makosa na si nkosa, nkosa ni mke wako, lakini sema nimekubali makosa ili tu tufikie kwenye linaloitwa maslahi ambao watu hawajui ubora wa maslahi. Twaweza sisi kuwa na roho kama hizo? Sasa ikiwa hatuwezi kuwa na roho kama hizo, uchesi hautokoma kwetu sisi Waislamu, na tuna miji jambo chungu nzima tuitaka, tutaifikia wapi ikiwa hali zetu ziko katika ziko hali namna hii? Mtu simama kwa ukweli, kwa sababu Mtume Muhammad ni kiongozi wa wakweli. Wacha nimalize. Yeye alikuwa vipi? Fakana dha bu'di nadharin, Mtume alikuwa akiona mbali kweli kweli. Fi taqwimi alqadaya wal ahdath, katika kupambana na kesi. Kesi alikuwa akipambana nazo kweli kweli. Wal ahdathi, na matokeo yote yanayotokea alikuwa akipambana nayo. Wal mushkilati, na mishkili. Ndiko kukawa kukitokea mushkili hudhabitiwa, kukitokea uchesi hudhabitiwa. Mvapi wenye kudhabiti hayo kwenye wakati huu tulionao? Na sisi ni changamoto katika kuunga mikao. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Na yasema haya najihisi kama niko kwenye mimbari ya Bakarani. Manake mimbari ya Bakarani nkana mpaka wa Gaza, ni vivembe tu, mafumu. Lakini ikiwa hatuendi hivyo tutaharibikiwa zaidi. Nishati tuambianeni ili kesho mpate langu muniambie, lakini lengo la kuniambia iwe lengo la kuwa lengo ni maslahi, na lengo tunataka ndiyo uongozi aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqtirahi alhululi almunasiba, na alikuwa akitoa utatuzi ambao wanasibu laha biwaqi'iyatin wa tabassur, kulingamana na matokeo na zama zilivyo na maangalizi na upelelezi wa hali ya juu. Mtume Muhammad ndiye kiongozi wa wote, lakini iko siku itakuwa uongozi wa mtume katika siasa ya dunia alisimama position gani? Na hapa hakuna kitu Gea Rivers, hakuna hapo, ni kuweka vile ambavyo ni sawa tu, kwa sababu najua tukimzungumza mtume katika siasa watashikwa na juu ya wengi sana, lakini tuseme hapana, kuna babangu pia yuwa litanshika, yuwa alichegui, yuwa huko kocha Ntimbi, Riga nini, ukipandisha tapatisha kila aina, alesi kadhalika. Basi ndio dini ilivyo. Tuiandameni dini kama dini itakiwao, ili tuwe ni Waislamu wa kuishika dini biidhnillahi alkarim. Nikiwaambia hapa hapa mimi mwenyewe, akipenda Mwenyezi Mungu, nimezungumza na baadhi, kawaambia akipenda Mwenyezi Mungu, shughuli zetu ni nyingi za kidawa, mwazijua na nyinyi maduati. Wiki inaokuja akipenda Mwenyezi Mungu nitakuwa kwenye khutba ya Masjid Aisha kila mwezi, mafumu. Na pengine mlikuwa ukiona hupicha kirudi, hupicha kirudi, pengine pia uweza ukasema Bahero haone hakuna wachu wake hapa, wako wachu wenyu ninyi mnaonisikiliza khutba ya leo baada ya miaka mingi sana. Lakini insha Allah taala, ilikuwa kwenye mpango wangu nimeupanga ili isitoke safari aina yote.
Ijumaa inayokuja nitakuwa na khutba Masjid Aisha, lakini takenseli darasa. Darasa akipenda Mwenyezi Mungu kwa ridhaa yenu nitakuja kuweka baada al-maghribi hapa, na mada hawapa kabisa uhakika wa kina na ubora wake kwenye jambo la suluhu nini, hivyo tu. Sasa nitaiweka mada wazi kisampuli hivi, basi kila mmoja aangalie, sio kwamba kwa tanshika nchuma shikio ndongu shikio kete hapa, ndongu shikio kete hapa. Hapana, wata Qur'ani yenyewe izungumze. Watu hawajui ubora na daraja hili alivyosema Mungu na Mtume na akwali za ulama wetu na wema wetu waliotutangulia. Hii ndiyo nia niliyoiweka, na matokeo ni mengi yaweza kutokea. Likitokea lolote, fabiqadarillahi tabaraka wa taala wa qadaihi, fa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu wala yughni hadarun min qadarin wa idha jaa alqadaru amiya albasaru. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Isikilize tena hii aya, si tafsiri. Ya ayyuhalladhina amanu, nida'u rahmani li ahli al-iman. Kadhalik muito wa Mungu kwa wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida. Ma natijatu dhalika? Wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salah.